Simba Yanga ndio kiwango cha mpira wa Tanzania. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye anadai kwamba ujue Simba na Yanga ndio kiwango cha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ukifanya vizuri Simba au Yanga, maana yake umefanya vizuri kwenye ule ubora wa Tanzania. Lakini mtazame Kagoma wa Geita, halafu mtazame Kagoma wa Singida, ni watu wawili tofauti. Ukimwangalia Kagoma wa Simba anakuwa ni mtu watatu tofauti kabisa, kitu ambacho kinamfanya Kagoma aendelee kuwa mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba ni kwa sababu anabadilika kutokana na mazingira ya timu anayochezea. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao wapo kwenye nchi yetu, lakini ukumbuke kuwa nchi yetu ina shida ya viungo wakabaji asili. Kwa hiyo ni lazima wachezaji kama Yusuf Kagoma waweze kupata nafasi za kucheza kwenye timu yoyote anayoingia kwa sababu ya uhitaji wa nafasi yake kwenye nchi yetu ya Tanzania. Aliweza kuandika Alex Ngereza akiwatolea mfano jinsi gani ambavyo wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na Yanga kwamba ndio ambao ni kiwango bora. Hii yote ni baada ya kuweza kuonyesha kiwango safi kabisa kwenye ufunguzi wa mechi za mashindano ya Chani ambao waliweza kufanikiwa kuwachapa Burkina Faso magoli 2-0 na Yusuf Kagoma kuonesha uwezo wake mkubwa zaidi, huku kidai kwamba ni kiungo ambaye mkabaji ambao ni adimu sana kuwapata kunako klabu yoyote, ambao ni asili wengi wanakuwa ni wageni. Hivyo ukimtazama Yusuf Kagoma ambaye alitokea Geita Gold, basi unakuta ni Kagoma mwingine kabisa ambaye huwezi kumfananisha na alivyo kwa sasa kwa Simba. Hiyo yote ni kutokana na spirit ya klabu yake, hivyo anataka kujituma zaidi. Na ukimwangalia tena Kagoma ambaye ametoka Singida Black Stars, basi utakuta ni watu wawili tofauti. Hiyo yote ni kutokana na kwamba timu ambayo anatokea ambaye ni Simba inamtaka afanye juhudi zaidi kwa ajili ya kupambania